Sote tunafahamu kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan alifanya Royal Tour ambayo ilikuwa ni mpango mkakati wa kuitangaza Tanzania na vivutio vyake mbalimbali duniani ikiwemo vivutio vya utalii. Juhudi hizo tayari zimeshazaa matunda, ambapo leo tumepokea wawekezaji mahiri kabisa ambao wanataka kuwekeza katika sekta ya utalii. Wawekezaji hawa wanatokea nchini Bulgaria na wanakusudia kujenga hoteli tatu za nyota tano katika mbuga ya Serengeti, Manyara na Tarangire. Lakini pia wamesema wataongeza na ya nne pale Ngorongoro. Tumefanya nao mkutano leo, umekwenda vizuri kabisa, na kwa kuanzia watawekeza dola milioni 72 katika sekta ya utalii. Wanajenga hoteli kwa brandi ya Kempinski, nyota tano Kempinski. Kwa hiyo unaweza ukaipata Kempinski baada ya ujenzi wao kukamilika Serengeti. Unaweza ukaipata Kempinski Manyara, unaweza ukaipata Kempinski Tarangire, unaweza ukapata Kempinski Ngorongoro. Hii yote inatokana na juhudi kubwa sana ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya kwenye Royal Tour ambayo amekamilisha. Tayari dola milioni 72 zinapiga hodi na ujenzi unakadiriwa kuanza Januari 20 na 22. Kwa hiyo uone kwamba tunavyokwenda kwa kasi tayari. Hii Royal Tour kwangu mimi na kwa Wizara ya Utalii na Maliasili tunaishukulia kama pasi ya mwisho katika mpira. Unapopewa pasi ya mwisho, kazi yako wewe ni kufunga tu. Kwa hiyo sasa sisi tumeshafunga goli jingine hilo kuhakikisha kwamba Royal Tour inakuwa na mafanikio zaidi.